Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji wa ushuhuda huu wa kweli, ushuhuda wa maisha yangu toka katika kuwa ministrant, yani mtumishi madhabahuni pa imani ya Kikatoliki mpaka kuwa mhubiri na mshuhudiaji. Majina yangu ninaitwa Mwalimu Chris Deogratias na channel hii inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Na hii ni sehemu ya tatu ya ushuhuda wa maisha yangu, ushuhuda ambao nimesimulia. Nilifika hatua nikiwa katika dini yangu niliyoipenda, hatua ya kuwa mtumishi au wenye wanaita ministrant, yani wale watumishi ambao kama yuko padri anaongoza ibada wanaita misa, basi wanamshikia vitambaa, kunawisha mikono wakati ameshika labda ekaristi na mambo mengine, kushika chetezo au kugonga kengele wakati wengine wanaendelea na au padri akiwa anabariki ekaristi na vitu vingine. Kwa nilikuwa katika hayo maisha na nimeeleza kwa kifupi katika sehemu ya kwanza ushuhuda huu na sehemu ya pili, na hii ni sehemu ya tatu ambapo sasa nitaanzia baada ya kuishi nyumba moja ambapo huyo mwenye nyumba alikuwa na mtoto mmoja tu, na huyo mtoto ndiye ambaye alikuwa tunasoma pamoja. Lakini siku moja shetani akasuni Mungu, wakati mwingine Mungu anaweza akaandaa tukio gumu ili akubananishe kwenye kona uone kuna sababu ya kumtumainia yeye. Kwa hiyo wakati mwingine sio kila baya tu ni la shetani, wakati mwingine Mungu anaruhusu baya likukute ili ujue ya kwamba yuko Mungu. Unajua ukiwa siku zote kwa mfano kwenye afya tu, usipopata nafasi ya kwenda hospitali huwezi kujua kama kuna watu mahospitali. Lakini ukipata hiyo nafasi unaweza ukajua, na baada ya hapo unaweza hata ukawa na huduma ya kwenda kuwatembelea watu mahospitali. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Kwa tutaanzia hapo. Nilisema mara ya mwisho binti aligoma kwenda kulala chumbani kwake kwenye nyumba kubwa na akalazimisha tuingie kulala chumba kimoja, wakati nikiwa form 3 na shuleni kwangu nikiwa kiongozi ambaye niliyekuwa ninapendwa, niliyekuwa ninafahamika sana na kuheshimika mno. Kwa hiyo tu baada ya kuingia, shetani naye akaleta mahubiri ambayo yalinifanya nitumie bidii kubwa ili kuweza kumpata huyu binti, naye vile vile, lakini hatukuweza. Jambo ambalo lililotokea baada ya hapo ni kwamba tulipofika asubuhi, binafsi nilipoamka alfajiri na kutoka nje, kila nilichokitazama kilikuwa kinavaa sura ya mtu na kinaniambia, kinanitaja jina, Christian, umefanya dhambi, nenda ukatubu na uokoke. Usipookoka leo utakufa. Kinaniambia hivyo. Mle ndani sikuwa na amani. Sikuwa na amani kabisa. Ile sauti napiga kelele masikioni mwangu ya hiyo sauti sasa, tofauti na ile ya kwanza. Hiyo sauti napiga kelele. Lakini nilipoamka nitoke nje, nikiangalia miti nayo pia naona ni sura ya mtu, kama watu wale wa idara ya misitu wanaochora mti lakini una sura ya mtu, unasema kwa mimi binadamu nakupa sura asali na nini, kwa nini unanichoma moto? Unaonyesha sura kama mtu unadondosha machozi. Ndivyo nakuta mti unavaa sura ya mtu na unaniambia kwa ukali kwamba leo umefanya dhambi, usipoenda kutubu utakufa. Nenda utubu na uokoke leo, vinginevyo utakufa. Basi nikawa vile hali ikawa inanitesa kwa sababu kila kitu, hata kama ni nyumba, ukiangalia ukuta wa nyumba unaona ni sura ya mtu, unaiona anakubananisha na anakuambia yale maneno ambayo sio ya kukufariji tena, ni maneno ya kukuonesha kwamba wewe ni, unajua hata walevi wanataka faraja. Ndio maana nasema msiniite mlevi, mniite mnywaji. Kwa hiyo ukikutana na mtu anakupa makavu, wewe mlevi tu na nini, basi hata kama akitulia, hivyo mimi kweli unaniona mimi cha pombe, anaweza hata akachukia hiyo hali. Lakini ukimpa tafsiri, wewe mnywaji, mnywaji, basi atajiona unamthamini na nini, anajua wewe ni rafiki yake, ataendelea na tabia zake. Kwa hiyo nikaamka ikawa ni hivyo. Baadaye nikaona isiwe shida, hebu nitoke humu ndani, pengine humu ndani ni mauzauza, niende nje mbali kidogo na nyumbani. Nikachukua ndoo niende bombani. Nilipofika bombani, karibu na bomba yetu kulikuwa na mwembe. Ule mwembe niliona umevaa sura ya mtu na unanisemesha neno lile lile. Nikaacha ndoo hapo kwa hasira, nirudi tena chumbani kwangu. Wakati ninageuka kulikuwa na ng'ombe pembeni yangu. Yule ng'ombe alikuwa Ameinama anakula majani. Alipoinuka hivi kichwa chake amekiweka natazamana nacho, nikaona kimevaa sura ya mtu na kinanitaja jina na naniambia, sikiliza, umefanya dhambi leo, usipotubu utakufa. Nenda ukatubu na uokoke leo. Hapana. Nikaanza kusemezana na ile sauti kwamba sisi Wakatoliki hatuna misa Jumamosi. Kwa hiyo mimi leo nafanya maandalizi mapema, kesho asubuhi nitakuwa wa kwanza kwenda kuungama kwa padri kabla ya mambo mengine kuendelea. Ashukuriwe Mungu, ile sauti ilinirudia kama ile ya kwanza, lakini hii ilikuwa ni ya ukali sasa. Akaniambia, sikiliza, sio huko kwenye dini ambako wewe umeng'ang'ania miaka yote. Ndio ile sauti nikakumbuka ile wazo la kwanza kwamba kumbe Yesu aliniambia hapa ninapoabudu miaka yote yeye hayupo. Akaniambia sio kwenye dini ambako wewe umeng'ang'ania, bali nenda ukatubu dhambi na ukaokoke leo. Sasa hakuniambia wapi. Mimi nang'ang'ania bado natoa majibu yale, kesho, sisi leo Jumamosi wakati hatuna ibada, labda za jumuiya, na jumuiya tumeshasali japo amani haijapatikana. Kwa hiyo hapa ni kusubiri kesho nitakuwa wa kwanza zile ibada za saa 12:30 nitaenda. Unaongea na mtu, yani ungekuwa mtu labda walionishuhudia unaweza kuona ni kichaa. Unasemezana na mtu ambaye kwa ukali, lakini watu wanakuona uko peke yako. Na mimi mwenyewe naongea ninajibiwa, ndio maana naendelea kuongea kama kichaa. Anajua anaongea na nani, yaani yuko kwenye ulimwengu mwingine. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo nikawa mkali na ile sauti, lakini ile sauti na yenyewe ikawa kali zaidi ya mimi. Sauti ya mwisho ilikuwa huwezi kuistahimili. Kaniambia kwa ukali, usipotubu leo ukaokoka utakufa. Baadaye ndio kaniambia nenda, kulikuwa na mwalimu wetu, yeye alikuwa pia ni mchungaji wa kanisa la Redeemed pale Rwanda. Yule mwalimu alikuwa pia ni mwalimu wetu wa somo la biolojia, alikuwa anaitwa Mwalimu Konga, Mwalimu Andreas Konga, nimefanikisha kukumbuka majina yake yote mawili. Yule mwalimu alikuwa ni mlezi wa vijana wa Kasfeta pale shuleni, kwa alikuwa anawasimamia na pia alikuwa anasimamia kanisa hilo pale kijijini. Kwa hiyo ile sauti kanielekeza. Kwa hiyo sasa na mimi kwa sababu nilikuwa ninaendelea kubishana nayo, nikafika mahali nikasikia ile sauti kwa ukali sana. Baadaye ni kama vile sasa ninakaribia kurukwa akili, nikajikuta naondoka, hata mlango sikufunga, sijui ninakoelekea. Kama nilikutana na rafiki zangu njiani sikumbuki, na kama walioniuliza maswali kwa kweli sikumbuki niliwajibu neno gani. Lakini nikaondoka mtaa nilikokuwa nimepanga, mtaa A, mpaka sekondari iliko ilikuwa ni umbali usiopungua dakika 30 mpaka 40 za kutembea kwa mguu. Kwa hiyo nikawa nimetembea huo umbali, lakini kwa sababu wakati ule sikuwa kawaida, kila ninachokiona kinanizomea. Naomba tujifunze kitu moja. Ndipo ninakumbushwa sasa, kumbe hata mtu anayeenda kujinyonga, msifikiri anajinyonga kwa akili yake. Yaani anafika mahali shetani kabla ya kujinyonga anamuelekeza kwenye jambo fulani, anamfariji, anamwambia akifanya hilo ndio atakuwa ametimiza haja ya moyo wake. Labda mtu amefanyiwa baya, anataka kwenda kulipiza kisasi, kuua. Kwa kabla shetani anakupampu ili uone dhambi, yani ukifanya dhambi ndio unaona kama umetenda haki, ndio umeridhika. Lakini ukishafanya naanza kukugeukia, kukuzomea. Kwa mtu anaenda kujinyonga, yani ni mtu ambaye kwenye ulimwengu wa roho anaona anazomewa na kila mtu, kila mtu, hana pa kujificha, anaona hana tumaini, hana tena uthamani, hamna maana ya kuishi, anatafuta nini nifanye, nikajifiche wapi? Ndio linamjia wazo, nenda kajiue. Watu wengi wanaojinyonga kwenye ulimwengu wa roho inachotokea hivyo. Ndio maana ukibaitika kumkuta mtu anaenda kujinyonga dakika 10 au 5 kabla, kama unamfahamu siku zote utamfahamu hawi yeye. Hata uso wake unakuwa umebadilika kabisa, ile roho ya mauti inakuwa imemvaa, kwa hawezi kurudi nyuma. Wale walioenda kujinyonga alafu baadaye wakaacha, eti amefunga kamba kabisa, ameweka na kiti na nini, akaacha. Ameandika kabisa na message alafu akaacha. Labda kwa sababu hii ni dhambi, labda yule bwana mnuiziaji wa dhambi agano halikukamilika, au kuna jambo fulani kwenye ulimwengu wa roho, pengine ni Mungu ameamuru jambo lake lisifanyike, huu mpango wa shetani usitimie kwake. Watu wanaojinyonga hawaingii mbinguni. Mtu yote aliyojinyonga, hata kama umefanyiwa jambo baya kiasi gani, sio lazima kujinyonga, hata kunywa dawa, unajinyosha vidonge. Tumejifunza katika somo lililotangulia, kujinyonga ni vitu vinavyopelekea usiingie mbinguni. Kwa hiyo hata kama umekwazwa kiasi gani, samehe hata kwa machozi, lakini usijidhuru.
wala usimzuru mtu mwingine. Kwa hiyo nikawa ninakokotwa kutoka mtaa A mpaka ni daraja, ni kama vile ndoto, ni kama vile live, ni kama vile hujielewi elewi, hata kama ni watu wanakusemesha. Sikumbuki niliyokutana naye njiani, sikumbuki walioniuliza waliniuliza nini, sikumbuki hata nilichowajibu. Pengine waliniona kama vile nusu mtu nusu kichaa. Lakini nikaenda mpaka kwa huyu mchungaji ambaye pia alikuwa ni mwalimu wetu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 7 nikiwa form 3. Ninakumbuka kwa sababu ni kama vile siku ya kuzaliwa. Ndio baada ya kujifunza nikakutana na ule wimbo nasema ni siku kuu siku ile, siku ya kumkiri Mwokozi. Kwa hiyo ni heri usahau siku yako kuzaliwa kama hii ya kimwili, lakini uwe unaikumbuka siku yako kuzaliwa katika roho. Nafurahi wewe ambaye umezaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya kwanza ukiishia hapo hapo hakuna faida, kwa sababu utaenda kuchomwa moto kama haujapokea neema ya wokovu. Jambo la ajabu jingine, nilipofika kwa yule mchungaji, sikuwa na desturi ya kwenda kwa yule mchungaji, na hata watu waliokuwa wanawalea ambao tunasema ni wale wanakasfeta, wachache ninaweza nikawakumbuka kwa majina. Mmoja anaitwa Michael Haule, ndio alikuwa kiongozi wakati ule, lakini pia alikuwa na dada mmoja alikuwa anaitwa dada Elizabeth. Huyu nilisikia kwamba alimaliza mwendo, lakini pia walikuwa kina dada wengine, alikuwa hawa ni wachache kuwakumbuka miongoni mwa wale ambao tulikuwa nao pamoja. Lakini mwingine alikuwa anaitwa Vestina, mwingine pia alikuwa rafiki yangu, naye pia alikuwa amemwamini Yesu baada ya mimi kumwamini Yesu Kristo. Huyu alikuwa anaitwa Joseph, baadaye aliitwa Joseph, lakini mwanzoni alikuwa anaitwa CCM. Kwa hiyo tulikuwa vijana wengi wengi, na wengine walikuja baadaye baada ya mimi kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu ilikuwa pale shuleni ilikuwa ni kama vile tikisiko limetokea, kwa sababu wakati ule kusikia mtu ameokoka ilikuwa ni kama vile ukichaa, yani kila mmoja anakutukana na kuona wewe ni mwe una akili. Sasa kwa wengine HP ameokoka, yani imekuwaje? Sasa wengine wakasema kama huyu ni HP ameokoka, basi mimi sina sababu, huyu ndio darasani wa kwanza, halafu ameenda ameokoka, basi hili bila shaka ni jambo zuri. Kama vile vipofu wengi, hata mimi nilipokuwa kwenye dini yangu na kwa umri niliofikia nilijiandaa kunywa hata bia, kwa sababu nilijua huyu, tulikuwa tunawaangalia viongozi wetu wa dini. Mimi siku moja nilitumwa kwenda kununua bia bar kuleta huku tunakotumikia. Sasa nikasema kumbe kama huyu amesoma dini miaka 10 na halafu anakunywa bia. Kama mtu amesomea Biblia miaka 10, kuna mahali unaweza ukasema hapajui. Bila shaka Mungu hakatazi nini pombe. Kama angekataza basi huyu angekuwa wa kwanza kutokunywa. Kwa hiyo watu wa dini wengi sana wataenda jehanamu ya moto kwa sababu wamewafata viongozi ambao ni nini? Ni vipofu, ambao wanafanya ambao Mungu ameyakataza. Kwa hiyo wengi wanaenda wanawaiga wale wakijua kama huyu anafanya basi hili jambo sio tatizo. Wangekuwa hawanywi kabisa pombe wote, watu wengi wangeiga. Ingekuwa hawaendi kwenye kufanya ibada za makaburi wote, basi wengi wangeiga. Ndio maana Biblia inawaonya viongozi wa dini, ole wako wewe unayemkosesha mmoja wa wadogo hawa ambao mimi, yani Yesu sasa, nimewafia msalabani. Ni heri ungefungiwa jiwe kubwa shingoni mwako ukatupwe katikati ya bahari yenye kina kirefu kuliko kufanya hilo kosa. Unamuongoza mtu katika uovu, katika dhambi, ni heri kama wewe umeshindwa mwambie ukweli, ila usiseme sikiliza maneno yangu sio matendo yangu. Mwambie ukweli, pombe ni dhambi, hakuna mlevi atakayeingia mbinguni hata mmoja. Mwambie hakuna anayeabudu sanamu atakayeingia mbinguni hata mmoja. Mwambie hakuna shoga wala msagaji atakayeingia mbinguni. Lakini kwa sababu ya kipande cha mkate, kwa sababu umeamua kuifunika kweli ya Mungu, ile siku ya hukumu ndiyo kila kitu kitawekwa wazi. Na wewe unayenisikiliza hautasamehewa kwa sababu eti haukujua. Na Biblia ndio maana Yesu akafundisha sana akasema, ikiwa wewe haujui mambo ya kiroho unafananishwa na kipofu. Alafu ukikubali kuongozwa na mtu ambaye anajua lakini anafumba macho, hayafanyi, basi wewe ni kipofu, umekubali kuongozwa na kipofu mwenzako, basi wote wawili nyie mtaishia shimoni. Hakumaanisha shimo la takataka, alimaanisha shimo la moto, yani jehanamu ya moto. Na Isaya 9:16 anasema waongozao watu hao ndio wapotezao, nao hawatahurumiwa kwa Sababu ya nini? Wamenajisika. Kwa hiyo unaona leo haya makengeufu unayaona mpaka ushoga unahalalishiwa, bado unafikiri wewe ni Mkristo, bado unafikiri wanaokuongoza ni wanakuongoza kwenye majani ya malisho mabichi. Hapana, uko kwenye safina ya adui, unaenda kuchomwa moto. Kwa hiyo ni heri yake mtu yule kwa pamoja na ushuhuda huu atakayeweza kubadilisha njia zake. Uonekane umuasi mbele za wanadamu, lakini wewe umemkimbia adui, umemkimbia kahaba mkuu kama ulivyoagizwa katika Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Wa kusikia sikia, wa kushupaza shingo shupaza shingo. Nini kilichotokea nilipofika kwa mlezi wetu Mwalimu Konga? Nilipofika yeye ilikuwa ni siku ya Jumamosi, alikuwa kwenye maombi kwa ajili ya kuombea ibada ambayo anaenda kuhudumia siku ya pili. Lakini mimi nilipofika tu, jambo la ajabu akawa ni kama vile ameambiwa aache maombi, akaja ghafla barazani au sebleni, na mimi nikaingia. Sikuwahi kuingia kwenye ile nyumba, sikuwa na ujasiri. Nilipoingia tu, sikumbuki kama mimi nilimwambia nimekuja kwa kuwa, sikumbuki, kwa sababu nilikuja kama nilivyosema, nilikuwa nusu mtu nusu kichaa. Nilishindana sana na Mungu miaka kadhaa. Hebu fikiria, toka darasa la 6 mpaka form 3 mwishoni tarehe 5 mwezi wa 7 ninaelekea form 4. Kwa hiyo ni kamuda kidogo nimeshindana na hii sauti. Kwa hiyo Mungu amebadilisha ile sauti ya upole sisikii tena, ni sauti ya ukali ambayo huwezi kuistahimili. Kwa hiyo ninakwenda kwa mwalimu. Nilipofika sijui kama nilimwambia nimeongea neno gani, sikumbuki. Lakini mimi nilirudi katika akili ya kawaida, nikajiona nimepiga magoti, ninashikwa mkono na mwalimu, ananiambia, anamuita mke wake, anamuita wewe Mama Glory, njoo umpe kiti mtumishi wa Mungu. Nikashtuka sana. Nikasema unasema mimi mtumishi wa Mungu? Kwa sababu kipindi kile walikuwa wamevuma sana ushuhuda wa mchungaji mmoja, walisema yupo hata sasa maeneo ya Mwenge, lakini sasa ni mzee kidogo. Kwa hiyo kulikuwa na shuhuda zake ambazo sijazithibitisha, mchungaji Kakobe. Kwa hiyo hata sisi pia tulikuwa kwenye dini, tulikuwa wale tunaposikia wale wanasema mtumishi mtumishi, basi tunamuita na yule hata kwenye video tukiangalia anaitwa mtumishi, basi huo msamiati ulikuwa ni najisi kwangu mimi nilipokuwa Mkatoliki kusikia. Kwa aliposema yule mchungaji na mwalimu wangu, mpe kiti mtumishi wa Mungu, la, nikajua ni yale yale. Nikashtuka, nilikasirika sana. Baadaye akanishika mkono akaniambia, wewe umefika hapa, umesema unataka kumpokea Yesu, kwa hiyo nimekuongoza sala ya toba. Kwa hiyo ukishakwisha kumpokea Yesu Kristo, wewe sasa hivi ni mwana wa nani? Ni mwana wa Mungu. Ukiwa mwana wa Mungu, maana yake unatakiwa kumtumikia. Kwa hiyo ni msamiati tu wa kawaida, wala usikupe shida. Basi nikaridhiana naye, nikakaa. Nilipoketi ndipo sasa nikaona vitu vyote vimerudi katika hali ya kawaida. Kumbe siku moja nilisikiliza ushuhuda, mahubiri ya mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Akasema hivi, siku utakapotoka kwenye huu mwili utashuhudiwa na vitu vya kutisha. Hii miti ambayo unafanya uzinzi chini ya mti, huu mti utaletwa siku ya hukumu, utashuhudia dhambi yako. Ulifanya dhambi gesi, kitanda ulichozini na mwanaume, ulichozini na huyo mwanamke kitakushuhudia. Utashuhudiwa na vitu ambavyo hukutarajia. Sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa tuna tabia kudokoa mboga. Umetoka shuleni darasa la kwanza huwezi kupika, unatakiwa usubiri kaka zako arudi shule toka siku saa 7 saa ngapi. Sasa njaa inauma, unaenda kwenye chungu la mboga. Unaangalia kama kuna samaki unakata kidogo. Sasa akiwa pembeni paka linyau, unamfukuza, unahisi kwamba huyu asije akaenda akasema. Si unajua akili za kitoto, unakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo hivyo mambo hayo yalivyo kwenye ulimwengu wa roho, kila kiumbe, hayo mazingira ni shahidi juu ya dhambi yako. Na ile siku Biblia inasema nitawaleta wote uliozini nao, nao nitawaleta mbele zako ili watu wapate kutazama uchi wako. Kwa hiyo hakuna uovu. Kama kuna mahali ulienda kuiba, ile video italetwa. Kuna mahali ulienda kufanya uzinzi na mke wa mtu, ulimefanya uasherati, umebaka. Sasa hivi wewe jifiche, lakini ile siku mambo yote yatakuwa hadharani. Leo ni mtu wa heshima, lakini siku ile heshima yako yote uliyoyafanya yatawekwa wazi peupe. Labda umwamini Yesu leo, tubu, usirudie dhambi tena, ili yale maovu uliyoyafanya yafutwe na yasikumbukwe tena siku ya hukumu. Lakini vinginevyo, leo tukuone wewe ni mheshimiwa bosi, lakini kumbe maovu yote unayoyafanya iko siku yatawekwa hadharani mbele ya watu wote wanaokuheshimu leo. Kila mmoja atashika mdomo atasema, tulijua wewe ni tajiri, kumbe ulikuwa ni mwasi kiasi hiki. Aibu yako itakuwa wazi machoni pa watu wote.
Heri yake mtu yule ambaye atabadilisha njia zake. Haijalishi umefanya mabaya kiasi gani, haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, Bwana yuko kwa ajili ya kuwasamehe watu wake. Baada ya hapo yakarudi mazingira ya kawaida kabisa. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Baada ya hapo mchungaji wangu na shahidi wangu wa kwanza kunishuhudia na kunipatanisha na Mungu, huyu Mwalimu Konga akanitia moyo sana, akaniambia karibu sana kesho ibadani, tunayo ibada muda wa saa, tunaanza saa 4 kamili mpaka saa 8. Kwa hiyo hakikisha ratiba zako unazipanga vizuri, usikosekane ibadani. Katikati ya ibada ndio tunajengwa, tunafundishana vitu vingi. Namshukuru Mungu nikawa nimeenda nyumbani. Sasa nilivyofika nyumbani, jambo la ajabu, wale wazazi wamerudi kutoka shambani, na kwa kuwa walevi wa ule mtaa walishafahamu kwamba zamu ya wiki hii kupika pombe, watu wa kijijini watakuwa wananielewa. Kijijini walevi wanakuwa na ratiba za pombe, hawaandiki mahali lakini ziko kichwani. Wanajua akitoka mama Haule ni zamu ya mama Komba, akitoka mama nani zamu ya mke wa John. Yaani wanafahamu hizo ratiba. Kama ilivyo dhambi shetani anavyoweka leo, watu wana ratiba za mpira za wiki nzima, kombe la Ulaya, sio East Africa, yani zote hivyo. Lakini kwa habari ya ibada hajui hata leo kanisani kwake ibada inaanza saa ngapi, hajui. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo wale wazee wamekusanyika pale, kwa sababu tayari hao walivyorudi mapema wameanza kuandaa, wamekusanyika na wanakunywa. Kwa hiyo mimi nimerudi mida ya saa 10, nimekuta wale wazee wamekusanyika. Sasa nilivyorudi na mama wa mtoto amerudi, alivyorudi tu jambo alivyomwangalia tu binti yake, kuna maneno magumu alimnenea ya kuashiria kwamba kuna jambo si la kawaida umelifanya. Lile jambo likawa limenikosesha ujasiri sana. Kwa hiyo nikaenda kujificha ndani, nimekosa ujasiri. Najifanya kusoma kwenye sielewi hata definition, ukisoma si definition si ya reproduction huwezi kuikariri mpaka mwisho, kwa sababu unawaza nini kilichotokea na nikigundulika itakuwaje. Basi wale wazee wakiwa wamezimuliwa hiyo pombe wanakunywa, wakaanza si wanaita ubaga, yani wana majina mengi, suli chali, wenye wana majina mengi. Wakiwa wamekunywa wamelewa, wakaanza kuimba nyimbo. Baadaye wakamuita yule mwenyeji kwa jina lake, naomba nisimtaje kwa sababu huyu binti pengine ni mke wa mtu. Na ukisoma Mithali sura ya 6 na 7 inasema wivu au maombolezo au wimbo ulio bora unasema ni wivu na nguvu kuliko ahera. Mithali sura ya 6 na 7 inasema anayelala na mwanamke hana akili, anafanya jambo ambalo litamvunjia heshima. Anasema maana hata kama mgoni wake atalipwa, watamkamata, halafu yule bwana aliye mwenye mke atamwambia bwana, ili ulizike huyu mgoni alipe, atoe faini kiasi gani? Bwana huyu alipe ng'ombe 200. Hata akilipwa hizo ng'ombe zote 200, Biblia inasema bado hata muonee huruma siku ya kujilipiza kisasi. Kwa hiyo inawezekana pengine ni mke wa mtu, na huyu mtu inawezekana anaanza ku trace back historia ya huyo mtu aliye naye. Kwa hiyo usije ukaharibu mahusiano ya watu ambayo yanaendelea au maisha ya mtu ambayo yanaendelea sasa. Kwa hiyo tuendelee kumhifadhi huyu binti na huyu mume na huyu baba mwenye nyumba pia. Lakini ni yeye sifa zake alikuwa ni fundi seremala na alikuwa na wanawake wawili. Kwa hiyo inatosha kwa watu wa Rwanda. Pengine huyu binti ameolewa mbali na maeneo yale, basi kwa watu wa Rwanda watakaokutana na hii shuhuda, na nyumba yake iko sio mbali kutoka daraja la Center A, karibu na gesti moja nafikiri kwa ni ya mbunge wa kwetu anaitwa Kayombo kwa wakati ule. Kwa hiyo inatosha kwa kuthibitisha, mtu mwingine asije akafikiri ninatunga story za Abunuwasi. Lakini hata huyu dada yamkini sasa yuko kwenye ndoa ya mume aliyeokoka, anao ujasiri wa kusamehe maovu yaliyotangulia. Anaweza hata akikutana na hii video basi akacomment akathibitisha hilo jambo ni kweli lilitokea, na ni kweli kila kitu ambacho ninakieleza hapo kilikuwa ni kweli, ili wale akina Tomaso na akina Tomasia wapate kuamini. Basi nikaanza maisha ya ibada. Lakini hawa wazee baada ya kulewa wakaanza kuimba nyimbo zao za kilevi. Baadaye mmoja akamwita baba mwenye nyumba, mwambia, bwana hongera sana, naona umeamua kujipatia mkwe hapa hapa. La. Sasa wakati anazungumza haya ni kama vile ni mtu kama vile amekwambia usisome, sikiliza huko nje kinachoendelea, kwa sababu wali create tension fulani. Kwa hiyo nikawa makini kusikiliza. Nilivyosikia hiyo sauti Umakini wa kusikiliza ukaongezeka, lakini hofu kuu iliniingia. Ni kama vile mtu amechukua mshale ameuchoma hata kwenye maini au kwenye moyo wako. Kwa kweli nilikuwa ninasoma lakini nikakosa nguvu, nikaenda kujibweteka kitandani. Nilichoka, nikabaki nasikiliza. Yule baba akaanza kuwa mkali kidogo. Nyie walevi hamna shukrani. Yaani nimewapa, mmekunywa, mmelewa, ndio sasa hivi mnaanza kunitukana, sio? Mbio wewe, sisi hatutukani. Mwite mtoto wako mlete hapa tumuulize leo usiku amefanya nini. Ay, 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 ay. Nilivyosikia hivyo, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hali ya hewa ikawa mbaya. Unaweza hata ukajihairishia. Na yule baba alikuwa na mtoto mmoja na alishawahi kuniapiza. Ananiambia, sikiliza, hapa ninakulea kama mwanangu. Na ni kweli, nitasimulia wakati mwingine safari yangu ya elimu. Baada ya kupokea neema ya wokovu, wazazi wangu na ndugu ni kama vile shetani alitutenganisha, aliharibu mahusiano. Kwa huyu baba ndiye aliyekuwa, kwa kuwa hakuwa na mtoto wa kiume, kwa hiyo nikawa nasaidia kazi zote ambazo tulizoea zifanywe na watoto wa kiume. Kwa akanichukulia kama mwanae. Kwa hata chakula baadaye, baada ya muda sikuwa tena naenda kijijini kufuata, nikawa ninapewa, akienda kuvuna basi nikienda kumsaidia na mimi ananitengea kiasi fulani cha kunitosha kwa matumizi yangu. Kwa hiyo akaniapisha akasema, sikiliza, ninakulea hapa kama mwanangu, ila ninajua tabia za wanafunzi, wanatuharibia sana mabinti zetu. Ikitokea na wewe ukaniharibia huyu mdogo wako ambaye na yeye nataka asome kama wewe unavyoelekea kuwa na future nzuri, anitunze mimi mzazi wake, ukimharibia. Akaniapisha kwa jina langu, akaniambia, sikiliza, nitakufanya kitu ambacho siwezi nikamalizia kukisema. Kwa hiyo nikawa ninatembea nikisikia ile sauti na yeye inanisaidia kidogo mwoga, ninaenda hivyo hivyo. Lakini kwa kweli kitakachoweza kukuwezesha kuishinda dhambi ni neema ya wokovu tu. Yesu akiingia ndani yako anaondoa shauku ya kufanya dhambi. Kwa hiyo unaweza ukabaki hata ukiona bia, ile roho ya ulevi huna, huwezi kuchukua hatua ya kunywa bia. Ndivyo ilivyo katika maisha ya wokovu. Kwa hiyo kwenye wokovu kuna neema, kuna zaidi ya mtu anayejivinga kunywa bia au kuvuta sigara kwa sababu ya elimu. Inafika mahali anashindwa naye anajiingiza kwenye mkumbo. Lakini ukiwa na Yesu ndani, Yesu akiondoa lile wazo, akiondoa shauku ya dhambi, unaishi kama mtoto mdogo. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo baada ya hapo nikaendelea kulelewa na mlezi wangu, na nikaendelea na yale maisha, na nikaendelea kujifunza. Jambo la ajabu, siku ya Jumatatu tukaanza masomo, wanafunzi wakawa wanaambizana, lakini wanaongea wao tu, mimi hawanishirikishi kwa sababu nilikuwa HP. Kwa hiyo sikuwa muongeaji sana, nilikuwa cool cool fulani hivi, nilikuwa sio muongeaji sana. Kwa hiyo wengi walikuwa, sikuwa na marafiki wengi. Sikuwa na marafiki wengi. Marafiki zangu mimi walikuwa ni wachache sana. Kwa hiyo na wakati fulani nilikuwa naongea tu pale tu inapolazimu kuongea. Kwa hiyo watu wanaambizana tu wenyewe wenyewe wenyewe, kumbe wanashangaa, wanaambizana kwamba kumbe HP ameokoka, wenyewe wanasema amekuwa mlokole, yani ameasi na nini, kwa tafsiri ya kidini. Basi wakati ule shuleni kwetu tulikuwa na vipindi vya ibada Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo ilipofika Jumatano nikaenda kwenye ibada ya wanakasfeta kwa mara ya kwanza. Nilipoingia tu, jambo la ajabu pia nikakuta hawa viongozi akina Michael, akina wengi wengi waliokuwepo wakati ule walikuwa wameshajiandaa, lakini nikashangaa wananiletea, wananiambia niende nikahubiri. Na mimi nimetoka kwenye dini yangu, sijui nini nifanye. Nikaenda nikaona ni kama vile ndoto, yani kama vile vitu ambavyo siwezi kuvieleza kinaganaga, kwa sababu vinatokea katika hali ambayo unaifanya katika tima, kwa sababu kwa akili timamu nitahubiri kitu gani? Nikaenda, nakumbuka nilisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Nikaisoma pale. Sasa wakati naendelea, jambo la ajabu lililotokea ni kwamba sasa wanafunzi ndio wakawa wamepata udhihirisho wote, hata wale wanaoitwa TYCS wakawa wametoka kule kwao wote wakaja kwenye kile chumba chetu kwa nje, wakawa wameweka vichwa vyao kwenye frame za madirisha, wakawa wanashangaa, wakaja kuthibitisha, mpaka walimu. Mpaka walimu nao wakashangaa sana ile tukio, na wengine walikuja kuhakikisha kama ni kweli au la. Lakini baadaye nikapata akili kumbe alikuwa ni shetani, ilikuwa ni mbinu ya shetani kuniletea rafiki zangu ili pengine nione aibu nirudi. Sababu baada ya pale kila mmoja alisema neno lake. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu aliendelea kunitunza kwa mkono wake na nikaendelea kuwa wake. Kwa hiyo hawa wazee sasa wakamwambia baadaye, Ndio wakaanza kuongea wenyewe, hey, hao sio nini. Sasa baadaye, baada ya siku mbili tatu, lile jambo likawa limepoa kidogo. Nikarudi nikaanza kumuuliza rafiki yangu mmoja, nikamuuliza hivi wachawi mnapofanya jambo lote usiku uchawi wanaona? Anasema ndio. Mmoja akaniambia ndio. Ndio maana hata wanasema hata wezi usiku, na mtu anaweza akaiba usiku wa manane, halafu asubuhi ikajulikana aliyeiba. Kwa nini? Kwa sababu wachawi wanakuwa kwenye ratiba zao wanaona, ila tu kwa sababu wanaapishwa, wanashindwa kusema, kwa sababu watakapotaka ushahidi uliwaonaonaje ndio wanashindwa kusema, lakini wanaona. Nikapata ushahidi. Lakini baadaye nikarudi kwa mwalimu wangu mlezi, nikamuuliza ile tukio yule mzee kuniambia, nikamuuliza hivi Mungu anaweza kusema na wewe kupitia mlevi? Akaniambia ndio, katika historia ya Biblia Mungu amewahi kusema na watu wake hata kupitia punda. Kwa Mungu anaweza akatumia kitu chochote. Akaniuliza kimetokea nini, nikamsimulia, akasema basi huyo ni Mungu anatumia hata mlevi kwa ajili ya nini? Nasema mbona nilikuwa sijaokoka wakati. Anasema hapana, Mungu anaweza akaanza watu leo, mtu mwingine leo pengine ni mchawi kabisa, ni mganga, lakini ameingia kwenye uganga kwa sababu kutoka kuzaliwa kwake leza wazazi walipoteza dira ya kuzaliwa kwake. Badala ya wampeleke madhabahuni akawekewe mikono na watumishi wa Mungu, walienda kumchanja chale kwa waganga, wakamvesha zile saa nyeupe wanaita katukatu sijui. Tayari huyu mtoto anakuwa ni wa shetani. Kwa hiyo hata shetani akiamua kumpa utumishi labda mganga wa kienyeji inakuwa hivyo. Lakini Mungu akikumbuka agano lake, kokote huyu mtu alikofichwa, Mungu ana nguvu ya kuweza kumchomoa. Kwa hiyo inawezekana ndivyo ilivyo kwako. Basi nikawa ninamshukuru Mungu na nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Sasa yale niliyokuwa ninayaona nilipokuwa mtoto kwamba niko mbele za watu wengi ninahubiri, ndio nikaanza siku ile ya kwanza niko mbele ya watu ninasoma kile kitabu cha Ayubu kwa kubabaika, lakini wanafunzi shule nzima wenyewe wanakuja kushangaa kwamba HP ameokoka, lakini mimi ndio nimepata fursa ya kuwahubiria na kutimiza ule unabii ambao Bwana alinionyesha nikiwa mtoto mdogo sana, kabla sijamjua, kabla hata sijampenda, kabla hata sijamjua, hata sijui Mungu nikoje ni nini, sielewi. Lakini Bwana alianza kunionyesha tu vitu ambavyo nikaja nikaviona baadaye na hata sasa na kuendelea. Kwa hiyo hayo ndio yaliyokuwa maisha yangu. Kwa hiyo nalikuwa hivyo, na kuanzia hapo nikawa nimetoka kabisa katika dini yangu ya Kikatoliki ambayo nilikuwa nimeipenda, na ukweli ni kwamba nilijiapiza kwamba sitafika kutoka katika Ukatoliki, kwa sababu kwa yale mafundisho tuliyofundishwa na ule ustaarabu ulioko kwenye kanisa langu, nilikuwa nimeamini kabisa kwamba hili ni kanisa la Kristo, na tuliambiwa ni kanisa la kweli, kanisa takatifu na la mitume. Kwa hiyo nilijua hakuwa kama vile wanavyosema hamia Airtel, uondoke uende wapi, umekwisha fanyaje, umekwisha kufika, hapa ndio nyumbani kwako. Lakini Bwana alinifundisha na akaniambia nikiwa katika hali ile, mimi sio Mkristo, simwabudu yeye, na hapa pale mahali ninapoabudu yeye hayupo. Sasa leo hii pengine wewe unayenisikiliza au unaitazama video hii ni mmoja pengine wa Wakatoliki kama mimi nilivyokuwa, pengine ni zaidi ya mimi, lakini ninakusihi, ushuhuda huu sio ushuhuda wa kujitungia, sio ndoto za abunuwasi. Hawa niliowataja, huyu binti naomba nisimtaje, lakini kama amepokea neema ya wokovu, baba yake ni mmoja tu, alikuwa ni fundi seremala, ukoo wao ni Ndimbo, anaweza akakomment kwa ajili ya kuthibitisha huu ushuhuda. Ni kweli nilisikia hii sauti, sikuona sura ya Yesu, sikuwahi kuona sura ya Yesu. Hata nilipoisikia, nilipogeuka haraka nitazame ni nani, sikuona mtu yeyote, lakini sauti ilizidi kunisihi ya kwamba ondoka hapo mahali unapoabudu, mimi sipo. Na hiyo sanamu ambayo wewe unafikiri ilikuwa ni sanamu ya Yesu. Na wengi wengi tulipokuwa kwenye dini tulifikiri tukiabudu ile sanamu ndio kwa namna nyingine ibada imemfikia Yesu. Lakini kumbe niliposoma Biblia baadaye na kujifunza nikagundua kwamba sio kweli. Ukisoma Isaya 42 mstari wa 8 anasema mimi Bwana ndilo jina langu na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sanamu wala sifa zangu sitataka zipitie kwa sanamu. Kwa hiyo Yesu Kristo hawakilishwi na kitu chochote. Usije ukapiga goti mbele ya sanamu au ukavaa sanamu shingoni mwako, wewe ukafikiri unampendeza au unamwabudu Yesu. Hapana, unaabudu Mungu sanamu.
Na yoyote anayepiga goti mbele ya sanamu ambaye anajifikiri ni Mkristo, sio Mkristo, ni mpagani, anaenda kuchomwa moto. Na mimi ningalikufa bado nina kile kiapo changu cha kidini kwamba nitaipambania dini. Ukweli ni kwamba ningeenda kuchomwa moto. Baada ya muda kujifunza na kuingia kwenye maombi, ndipo nikafundishwa. Na sasa naomba nikukaribishe katika part 4 au part 5, nikuambie sasa kwa nini Bwana Yesu alipo ile sauti iliniambia mambo ya msingi matatu, na lile la nne nitamwomba Roho Mtakatifu anikumbushe, ambalo aliniambia, na hili ndilo ambalo nimeenda kulitafuta, ni kweli nimelikuta kwenye maandiko. Kwa hiyo naomba nikusihi sana, kama huja subscribe channel hii, subscribe channel hii sasa, na naomba ujione kwamba wewe ni mdeni. Share video hii kwa watu wengi uwezavyo, lakini iwe ni kwa mapenzi mema, isiwe ni kwa maana ya kugombanisha watu, la hasha. Ikiwa umefanya kwa nia mbaya, basi wewe ni mtumishi wa Ibilisi, ni mchawi. Biblia inasema usiache mchawi na aishi. Kwa hiyo Bwana akupe kupokea matunda ya kazi utakayoifanya. Ikiwa utaifanya kwa wema, utasababisha wengi watoke katika safina ya Ibilisi na kuingia katika njia ya uzima kuelekea mbinguni. Basi Bwana akupe kupokea hayo matunda ya kazi njema utakayoifanya. Lakini ukitumika kuwa wakala wa Ibilisi kwenda kuchonganisha na kuleta hata magombano na mafarakano ya kiimani na kidini, basi Bwana akupe kupokea sawa sawa na kazi ulioitenda. Mimi ni Mwalimu Chris Deogratias. Nikukaribishe, video zetu natamani ziwe fupi. Nikukaribishe katika part 4. Hapo baada ya sasa ya neema ya wokovu, baada ya kujifunza neno la kweli la Mungu, nikapata majibu ya hata yale maelekezo ambayo ile sauti ilinielekeza kwa muda wa miaka yote 5 kama sio 6 7 ambayo nilikuwa ninashindana nayo. Na mimi niliamini kabisa kanisa Katoliki ndio kanisa la kweli na la mitume na tunaenda mbinguni, na nikajiona ni Mkristo. Lakini sauti Bwana Yesu kupitia sauti yake akanithibitishia ya kwamba mimi sio Mkristo. Na ndio maana leo nina uhakika wa kumwambia Mkatoliki yoyote, Mkatoliki yoyote usijifikiri kwamba wewe ni Mkristo. Sio Mkristo. Kwa nini Mkatoliki sio Mkristo? Naomba usubscribe channel yetu, nikukaribishe katika sehemu ya 4 ya ushuhuda huu, nikupe majibu ya haya mambo ambayo baada ya miaka mingi Bwana alinifundisha kupitia neno lake, nami leo nina uwezo wa kuyaeleza kwako kinaganaga, na kwa ujasiri ambao Bwana amenipa nitayaeleza waziwazi. Mwenye kusikia atasikia, mwenye kushupaza shingo atashupaza shingo, mwenye kukimbia hukumu ya jehanamu basi na akimbie sasa. Bwana akutunze, Bwana akuhifadhi hai. Karibu sana katika channel yetu Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Subscribe na ushare kwa watu wengi sana wafikiwe na channel hii na mahubiri haya, ili wapate wakiwa kwenye wokovu. Basi si ule wokovu wa bandia, wokovu wa kuvalia mawigi, la hasha. Wokovu wa kweli unahubiriwa na makanisa, yanahubiri wokovu wa kweli sasa ni machache sana. Usione makanisa ni mengi, hapana, ni machache, ni ya kutafuta sana. Nikukaribisha sana, subscribe channel yetu. Ikiwa una comments au una ushuhuda, sio story ya kutunga, una ushuhuda, basi usiache comments. Kupitia comments tutapeana mawasiliano nje ya mtandao ili tupate kukufikia popote unapopatikana, ili ushuhuda wako urekodiwe vizuri, alafu ukafae kwa mafundisho kwa ajili ya watu wengine. Sio story za kutunga, sio wewe ni fundi wa kutengeneza hadithi, hapana. Ikiwa ni maisha yako ya kweli, Mungu amekutoa kwenye kifungo fulani kwa neema yake, au amekufundisha jambo fulani linathibitika kimaandiko, basi tunakukaribisha sana kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, yani kanisa. Kanisa hili lilikuwa linahitaji huduma za watu wengi, linahitaji wainjilisti, linahitaji walimu, linahitaji wachungaji, linakuhitaji wewe ambaye utakuwa mwalimu, utafundisha kupitia ushuhuda. Kwa hiyo usijidharau mahali ulipo, unaweza ukawasiliana nasi kupitia comments, basi tutawasiliana wapi unapatikana, tuone namna ya kukufikia, turekodi ushuhuda ambao utaenda kubadilisha maisha ya watu wengine. Watatoka katika njia ya hukumu na wataanza kutembea katika njia ile ya uzima ielekeayo Sayuni. Naomba nikusihi sana wewe Mkatoliki, unaye Mkatoliki damu damu, kama mimi nilivyokuwa na bidii, sikukosa. Ikiwa nilikosekana kwenye ibada, labda tu pengine nilikuwa ninaumwa au ilikuwa ni zamu ya familia yetu kufuga mifugo siku hiyo, lakini nje na hapo sikuwahi kukosa ibada. Lakini Baada ya mwisho wa nyakati, Bwana alinipenda ningali mwenye dhambi, alinitokea toka nikiwa mdogo. Wakati yule babu aliyekuwa analopoka walipopanga mikakati ya kuniua, Bwana kama vile alivyofanya mtoto Yesu, anasema kimbilia Misri, maana Farao anatafuta roho ya mtoto apate kumwangamiza. Ndipo ninaamini alimpa hekima mama yangu, alikimbia kwa wakwe zake, akakimbilia kwa baba yake, kwa wazazi wake. Na alipofika kule, sababu bado uchawi ulikuwepo, wokovu haukuwepo, akapewa hekima nyingine, anasema hawa watoto ubini wao usiubadilishe, usiwape ubini wa babu yao, yani wa baba yako wewe. Washirikina najua wananielewa. Zamani ilikuwa huwezi kutoa kafara damu ya mtu mwingine. Yaani wewe ni Mapunda alafu ukatoa kafara damu ya mtu mwenye ubini wa Kayombo. Lazima iwe ndani ya damu yako. Sasa hivi kuzimu tu imelegeza masharti. Ndio maana sasa hivi tunawaambia watu wasio washabiki wa mpira, usio mshabiki, sio wana muziki fulani. Kafara sasa hivi unaweza ukatolewa hata wewe mshabiki. Zamani ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo kwa kuacha majina yetu tulikotoka, alafu yule baba yetu hakutufuata kwa wakwe zake, kwa kule kwa wakwe zake tukabaki kwa wageni mpaka leo hii, kwa kipindi chote cha kuishi nje ya wokovu, kwa sababu kila nao wakitaka kwenda kwenye kilinge, kilinge hakitupokei, kwa sababu kinatuona sio watu wa ukoo ule. Lakini na yule kutokuja kutuchukua akiwa kule naye anakuja huko na wenyewe kwa ajili ya password za wachawi, na wenyewe hawezi kutufanya kiuchawi. Kwa hiyo tukakua katika mazingira hayo mpaka wakati uliokubalika ambao Bwana aliniingiza katika neema ya wokovu. Mungu akubariki, nikukaribishe sana. Kwa hiyo usiwe shupavu wa dini. Lile andiko kusema mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja, sio dini, ni wokovu. Ndio maana nasema jijaribuni katika Wakorintho, ijaribuni imani yenu muone kama iko sawa sawa na neno la Mungu. Haya niliyoyazungumza kama hayapo basi unaweza ukakomenti, lakini kama yapo usiache pia kukomenti. Bwana akupe neema, Bwana akupe hekima uyasikie haya. Macho yako rohoni yakafunguliwe na masikio yako ya rohoni yakatiwe nuru. Waliyetembea katika giza kuu, nuru ya Injili ikakuzukia sasa. Uondoke sasa katika Bwana ondoe miguu yako katika safari ya kuelekea maangamizoni milele, bali sasa akuingize katika njia ya uzima ielekeayo Sayuni, sawa sawa na Zaburi ya 84 kuanzia ule mstari wa 3. Nikukaribisha sana katika part 4 ya kumalizia ushuhuda. Tutaeleza baada ya kujifunza kwa nini Bwana aliniambia mimi nikiwa Mkatoliki sio Mkristo. Kwa na mimi nitasema Mkatoliki sio Mkristo. Kwa nini? Basi naomba nikukaribishe sana katika part 4, katika part 4 kama sio part 5 ya huu ushuhuda. Tutaenda kumaliza hapo na Bwana nami nitakuwa nimetua mzigo ambao ni agizo niweze kushuhudia kwa watu wote. Bwana akubariki, Bwana akuinue. Niombe radhi kwa wale ambao umesikia jina lako, hatuna mawasiliano, lakini kulikuwa hakuna namna. Na ili watu waweze kuamini ushuhuda lazima wajue ni wa wapi, watu wa karibu na wewe. Nami hapa pembeni sina mtu. Kwa hiyo ukiwa una maswali, kuna kipengele hujanielewa, basi unaweza ukauliza kupitia comments. Comments zikiwa nyingi, basi tutaleta video nyingine kwa ajili ya kujibu maswali yaliyoletwa kupitia nini? Kupitia comments. Nikukaribisha sana katika mwendelezo wa ushuhuda huu, na tutakapoenda kumalizia sehemu ya mwisho tutaeleza kwa nini Yesu aliniambia nikiwa ni Mkatoliki sio Mkristo. Na mimi leo niseme Mkatoliki yoyote sio Mkristo. Sababu za msingi basi nikukaribishe katika part 4 au 5 ili tuweze kumaliza kuelewa vizuri, ili uweze kuchukua maamuzi. Ukiamua kufa na tai shingoni ni wewe, lakini ukiamua kubwaga manyanga kama Musa alivyobwaga fimbo akaona ni nyoka akaikimbia, basi ni wewe. Lakini Roho wa Bwana na akupe kufanya maamuzi yatakayokupelekea kuingia katika ule mji mtakatifu wa mbinguni, ambapo huko utaimba wimbo wa Musa pamoja na washindi. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana. Amen.